Maisha.
Tutafika tu.
Ah, hapo ukimwi.
Si mchezo mchezo.
Angalia. Hii tuna beti sasa.
Sasa baba hiyo mpaka huko mwanangu inakuwaje? Polini unaogopa na nilio barakoa.
Bwana, hii ndio ukisikia hadi nusu shari kuliko shari kamili.
Pumzike kwanza au sio?
Na hebu mwanangu tupumzike.
Maana nimechoka hapa.
Na hii kupumzika hii nataka tuizungumzie hii. Wewe una watu unanipiga mawe.
Na leo mlipania kweli.
Unajua? Ngoja nipumzike kama ulivyosema. Ile kazi
Sababu kuvaa shughuli hii bwana wewe. Pumzi kwanza hewa.
Vipi kamando? Safi safi, shabiki wa Simba huyo.
Inakuwaje bwana? Njoo kwetu bwana, Yanga damu.
Haya. Yanga damu wapi?
Ah, Yanga damu. Kama kawaida.
Pamoja sana.
Huyu ana timu.
Huyu bwana. Sasa bado unavyoniona hivi mimi sawa? Yaani hakuna kitu ambacho mimi natosha kupenda kama mambo ya ukweli. Ukweli na uwazi.
Afu juzi nikaa nimesukuti, nimewaza leo nikifikiria sana afu sijapata majibu yake.
Sasa unaweza kupata majibu kabla kuuliza swali.
Sasa nikuulize swali moja wewe. Nakumbuka mwaka ule tunasoma pale shule ya msingi.
Primary.
Primary. Kuna mwalimu wetu mmoja pale alikuwa anaitwa, jina tu limenitoka kidogo kutokana na umri.
Mwalimu shule ya msingi alikuwa mwalimu Gaspar.
Walikuwa wawili wale na mwingine Chitete.
Amarati Wow, mwalimu Gaspar mama Manyara.
Sasa yule mwalimu akatupa kitabu cha nani, wanasema kwamba eti kuna mada pale kwa pale MUA ULIO ZAMISHA MELI. Wewe kile ukisoma kile Kiswahili.
Kitabu cha Kiswahili. Hichi Kiswahili hicho.
Sasa hivi MUA ULIO ZAMISHA MELI wewe unaukumbuka alikuwa ni mua gani yule? Maana sijapata jibu mpaka leo hii sijakaiba.
Basi yani mimi katika vitu ambavyo soma hukumu, yani wewe upo kama una machare.
Umeona?
Somoni nilivyoanza nimekwambia mimi katika maisha yangu napenda sana mtu kunyosha hivi ukweli uwepo.
Na ndio maana nimekuuliza hilo swali.
Mua toke lini unazamisha meli?
Hapo sasa. Dereva mwizi.
Mua sawa? Mua una kilo hata kilo haifiki.
Ndio.
Mtu mmoja ana kilo 70, 50, 60. Mtu asizamishe meli kaje kuzamisha kamua.
Kuzamisha kamua. Hapo uongo kweli.
Pale tulizungushwa na corona.
Kule kipindi na nini.
Pale yani pale tulizungushwa kidogo pale.
Usahau.
Mua ulizamisha meli ambayo naujua mimi sasa ukubwani.
Ah, wale.
Lazima nani yule? Yule anaitwa nani? Rubani?
Yule.
Anaendesha treni yule, meli yule.
Naoza. Naoza.
Naoza pale, naoza lazima alikuwa na mchepuko. Akijisahau kwenye meli katikati, anajua bahari haina mabote.
We.
Anajua bahari haina milima. Akaiacha akapiga gia namba 2, akaiachie, akaingia chumba cha mapumziko.
Aliseti pale kaachia. Kageuka kuwa guest.
Sasa wewe tumeutengeneza umeitwa mua.
Ah, kwa neno la mafumbo maana yake wazee tudanganya.
Huu ndio mua.
Ah, eti bwana. Basi bwana twende basi na safari yetu maana tumeshachoka sasa kupumzika.
Ulizamisha meli. Yaani unajua kuna vitu vingine usikubali kudanganya hadi ukubwani.
Uzembe.
Tunadanganya pepe utotoni pale. Mua ulizamisha meli mua gani?
Mwakani.
Kwa nini usiseme tu vitu vimzamisha?
Ndio jana mimi niliuliza sasa akasema huu MUA ULIO ZAMISHA MELI mua upi?
Ndio maana sasa wewe ukiuliza ningekujibu.
Kumbe mua wenyewe sio ule.
Ah, wamemua.
Kumbe mua.